Sasa mbona unapasua simu yako?
Sina ananichezea. Ha?
Mbona unapasua?
Tumedate na yeye na sacrifice everything.
Hebu hiyo simu. Acha, acha, acha hizo, acha hizo, acha hizo.
Yeah. Hii ni nini unanifanyia?
Acha hizo, Mamilo.
Hakuna kitu.
Acha hizo nawe.
Kwanza ingine tatupa tena saa hii.
Ah, no, no, no. Ngoja, ngoja.
Simu ilikuwa imehang.
Bouncer bro, una kazi bouncer, bouncer mbona uko serious hivi?
Eh, bwana.
Guys, continue subscribing to Lamonike TV. Like, follow.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street maze. Leo niko kitaa fulani ambapo panaitwa Fedha na nimekuja kufanya shughuli fulani ambayo mimi nafanya kila siku nikiwa hizi street zenyu maze. Anyway, na nimepata washikaji fulani ambao ni wapenzi wenye mwezi kabisa. Na maze, don't forget to subscribe to my YouTube channel maze. Assalamu alaikum maze, lazima tupush hii nini isonge isonge kabisa. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Waitwa nani?
Naitwa Maureen.
Vipi bro?
Poa sana.
Waitwa nani msee baba?
Naitwa DJ Dispice.
DJ?
Dispice.
Wewe ni DJ?
No, jina yangu ya mtaa.
Oh, unajua ukisema DJ Dispice nadhani wewe ni DJ.
No, hiyo ni jina yangu ya YouTube.
Oh, wewe ni unafanya nini?
Mi ni YouTuber.
Oh, YouTuber.
Like, yeah, comedian. Yeah.
Oh, so bro ndo umesema DJ Dispice.
Yeah.
Maze usisahau kusubscribe to channel ya DJ Dispice maze. Na si ati yeye ni DJ, ndio maana maybe amesimama faster na mtoto mkali ujue. Na umedate for how long Mamilo?
Miezi 6 hivi. 6 months.
6 months. Hivi ni kweli bro ni 6 months?
Yeah, ni 6 months.
Na from 0 to 100 ni unampatia percentage ngapi maybe?
Huwezi patia mtu percentage yote 100, acha nimpatie 75.
75. Mbona 75 bro?
Unaja kiwango ya kupumua.
So hizo 25 zote ni za kupumulia?
Yeah, ni ya kupumua bro.
Oh, haina issue. Mamilo, wewe unampatia percentage ngapi maybe from 0 to 100 hivi?
65.
Aya, yeye mwenyewe amekupa 75 alafu umeona kabisa umeweka chini kabisa 75. 65 Mamilo.
Sababu ama?
Ni sababu gani ikakufanya umweke 65?
Kwa sababu unaona, okay, like sisi hatuishi pamoja. Yeah, mi niko mbali na yeye pia ako mbali. Sa unaona si mtrust sana. Unaona?
So you don't trust him anymore maybe?
Okay, like si sana. Namtrust but si sana. Yeah.
Okay, so ni changamoto gani nimepitia kwenye mahusiano maybe?
Changamoto ni mob. Number one, hiyo distance. Okay, like hatuko na yeye. Sa unaona sometimes unampigia simu hashiki, unamtext areply, alafu akireceive huenda anakwambia tutaongea baadaye, of which hapigi tena simu. Unaona? Yeah. Hiyo ni kubwa sana.
Naielewa Mamilo. So ni changamoto gani maybe bro umepitia kwenye hayo mahusiano yenu?
Ni ile tu kukosa kupatana. Like maybe sometimes nikiwa free, yeye ako busy. Yeah.
So changamoto zenyu ni kama zinafanana fanana. So yani mnahisi kama ingekuwa uwezo wenyu mngeishi pamoja?
Yeah, lakini ni kikazi, yes ikaturuhusu.
Naelewa bro. So na nikuulize, are you loyal bro?
Ah, mi niko loyal.
Are you sure uko loyal?
Eh.
Una uhakika msee baba?
Mi niko na uhakika. Yeah.
Okay, fine. Mamilo, are you loyal?
Yeah.
How sure are you?
Very sure, 100% sure.
Ushaimpa simu yako maybe akaangalia kidogo siku wakati mwingine?
Hapana, mi nilimwambia kila mtu ako na simu yake, so hakuna haja.
Aya, okay fine. So leo nadhani ataweza pata nafasi nzuri ya kuangalia simu yako, alafu pia na yeye pia utapata nafasi nzuri ya kuangalia simu yake. Sawa Mamilo?
Aya, ni sawa.
So are you ready maybe mbadilishane simu, angalie kwenye simu yako, tunaangalia kwenye messages, WhatsApp, Facebook, Instagram, kila sehemu.
Hakuna shida.
Bro, uko tayari kuangaliwa kwenye simu yako because umesema uko loyal? Sidhani kama utaweza kataa mtu angalie kwenye simu yako, kwenye messages, WhatsApp, Instagram kama uko nayo, TikTok, kila sehemu.
Like TikTok, Instagram na Facebook. I think haina shida.
Okay, mimi nimesema sana sana WhatsApp, messages na calls.
Oh, WhatsApp messages na calls. Haina shida.
Okay, sawa sasa hebu mpatie simu yako alafu akupe yake tu tuangalie, tufanye faster. Itabidi msonge karibu kidogo ndo angalau tuone, msiwe mnaenda mbali mbali sana. Mpe simu, mpe simu. Tuanzie nani Mamilo?
Tuanze na yake.
Okay, sawa, haina tatizo. Mpe yako, mpe yako, mpe yako. Hebu weka lock bro. Na ulikuwa ushaenda WhatsApp ama ulikuwa una delete delete vitu bro?
Ah?
Ama ulikuwa una delete delete vitu hapa, mbona tayari uko WhatsApp?
Ah, nilikuwa tu WhatsApp nikiangalia kama mabeshte wamenitext.
Nini? Yeah.
Ama una delete yule demu wako ambaye maybe ni mtu wa ndani kabisa mnakaa naye karibu.
Ah, huyu ndio mtu wa ndani.
Huyu ndo wa ndani.
Eh.
Yaani rudi nyuma sasa tunaingia kwenye calls. Rudi nyuma nataka kuona WhatsApp. Kiateka tayari ime. Hebu kwenye calls phone. Hebu tu hapo kwenye calls. Tuangalie Clifford House. Recent ni sijui ni Joylin Saf, Kiprotich, Hillary. Naona hapa una madem bro. Maureen Charo ni nani?
Charo ni mimi.
Yes?
Oh. Kwani anakusave na jina? Hawezi kusave.
Nashangaa, imagine sijaiona.
Eish. Bro, unamsave Maureen Charo bro?
Eh. Ah, acha nikueleze bro. Mi hupenda kuwa loyal kwangu juu. Najua saa zingine
Mbona okay, nauliza mbona mnasave Maureen Charo instead ya
hivyo na save hivyo juu mimi sipendangi. Unaona kwa simu yangu napendanga kuwa mtu anajiheshimu juu sometimes tukikosana na yeye naonanga ile unalia sijui nimesave hivi kwa simu yangu. Saa huwa napenda kusave kila mtu na jina.
Mamilo, are you satisfied eti anakusave na jina lako Mamilo?
Itabidi kwa sababu pia yeye nilimsave hivyo.
So
Nilimsave jina yake.
ushajitetea tayari? Eish.
By the yako.
So ni kama mapenzi yenu si real hivi mbona?
Ni real, ni real.
Mbona mapenzi yenu si real Mamilo? Mbona mapenzi yenu kama si real?
Ni real. Hakuna by the way unaona.
Sasa mbona usimsave basi usimsave?
Ah, unaona?
Oya oya wewe bro.
Eh,
Hebu zima hiyo simu. Najua cameraman wangu anasema kuna shughuli fulani unafanya hapa ambayo hebu izime hiyo. Haifai.
Ah.
Izime hiyo simu. Hebu sasa tuende kwenye, hebu tuendelee. Maureen Charo ni wewe sio?
Naam.
Hey mazee. Hizo namba mpya ambazo hajasave.
Chelimo, Chelimo.
Chelimo unamjua?
Hapana.
Chelimo nani bro?
Eh?
Chelimo ni nani?
Ah, ni tenant. Mi nasimamia apartments. So you are one of the tenants.
Oh, hivi ni kweli Mamilo ama humjui kabisa?
Sijui Chelimo ba sasa. Kama venye amesema ni sawa, tutaona kwa messages.
Sasa hebu tuende kwenye messages. Na watu wengi huyo mtu bwana.
Sana.
Hebu tuingie kwenye messages zenyewe. Iko wapi hizo messages? H F M.
Nani?
Ah, fungua.
Hii hapa.
Ah, ameweka pattern. Hebu weka hiyo lock. Hey, yako mazee unafinya faster.
Eh?
Ehe. Sasa M-Pesa hata usifungue.
Sawa.
Safaricom Sunset fedha kwa flyover.
Eh?
Sunset ni nani?
Sunset ni best wangu.
Oh, ni boy. Ndio maana mbona tuko hapa fedha. So ulikuwa umekuja kumtafuta?
Ah, yeah.
Oh. Jackie ni nani? Jackie unamjua?
Yes?
Ama tuweza, hebu tufungue hizo message tuone anamwambia nini.
Hapana.
Morning, hope you enjoyed your stay. Let me know once ready to check out. Huyu ni nani bro?
I think si big deal.
Oh, sababu ni kama aimbie aseme vitu vikali sio? Ehe, pole pole tu Mamilo, usiogope. Ehe. Maboy sio tuangalie Chalo, Chalo ni boy sio? Dennis, ehe, Choi Kisa, Choi Kisa. Oh. Ulisema wewe unafanya kazi gani bro?
Real estate bro.
Ehe. Stella Streets. Mbona unamwambia Stella, hey, line busy unaongea?
Yes?
I'm currently driving. I'll get back to you soon.
Yeah.
Oh, nani huyo?
Yes?
Huyo ni nani? Stella Street, eh?
Ni client ni venye Truecaller iliniletea jina yake, alikuwa ananiulizia nyumba. Yeah.
Oh.
Kwani ana makosa huyu?
Una feel like kila kitu kiko sawa hapo? Eh, lakini ana namba mingi bro. Ama kazi yako ina?
Kazi yangu watu wengi hunipigia simu. Yeah.
I can see. Sawa, hebu sasa tuende kwenye,
Sawa.
hebu tuende WhatsApp. Uko wapi hiyo WhatsApp bro? Oh, hiyo. Eh, kiateka. Joy. Wewe lala. Unamjua? Mwambie atoe sura nje tumuone. Alikuwa ameweka nini umeka ukakaa kama ume.
Ati aje?
Hebu angalia, usiulize bro. Huyu ni nani? Mwambie atoe sura tuone alikuwa ameweka kwenye Joy. Sawa, acha nimwambie. Sasa poa sana, hujadoze bado ni mapema sana. Wewe lala. Like mimi nalala saa 1, saa hii ndio naamuka.
Oh.
Ati walai yako mbona mapema anyway? Wewe hauna mtoi mwenye unamshughulikia. So hamjapata mtoi?
Bado.
Mna mpangilio gani bwana? Mbona msichipane vizuri alafu?
Hatuna haraka. Hatuna haraka.
So you need to take time alafu mpate mshikaji fulani mtoto mzuri, sio? Sawa, haina issue. Unaona kama?
Oh, hapa hivi kuna makosa ama kuna nini?
Hey. Anauliza eti baby mbona umeniblock? Wewe ndo baby?
Mi si udema msee Dorcas.
Dorka. Dorka.
Nani huyo?
Eh.
Eti baby mbona umeniblock? Umeniblock.
Ni pesa yangu.
Kwani mbona muita baby?
Ni Sunsaid.
Na mbona umemblock?
Alikuwa ameblokiwa kwa simu yake.
Eh?
Ni pesa yangu alikuwa ameblokiwa kwa simu yake.
So namuuliza mbona umemblock? Hebu tuangalie kwenda chini hizo messages.
Eh.
Ngoja kidogo.
Hivi.
Ehe, baby mbona umeniblock? Eti yake baby si imeniku unblock. So mlikuwa mmekosana ndo ukamblock alafu umemunblock.
Sasa mi ndio niliwasaidia kusolve hiyo issue.
Yeah?
Mi ndio niliwasaidia kusolve hiyo issue.
Eh.
Yeah.
Are you sure?
Mi niko sure.
Eh?
Mi niko sure.
Wah. So mbona unamuita baby, unajua tatizo ama ni huyo?
Si yeye ndiye amemuita babe.
Also
Yes?
Nani amemuita hivyo?
Best wangu.
Nani alikuwa anatumia hii simu?
Eh?
Nani alikuwa anatumia simu yako na yake?
Yeye ndiye alikuwa anatumia yangu. Alikuwa ameblokiwa kwa simu yake, walikuwa wamekosana. So akabidi atumie simu yangu.
Na mbona angempigia? Ilikuwa lazima amtext?
Alikuwa ameblokiwa.
Hapana.
Mi
alafu unamuita baby bro.
Hii hapa kuna mambo.
eh?
Mbona ukamruhusu andike baby kwa simu yako?
Sasa mi singe ni best wangu. Yeah.
Ah.
Are you sure ni best yako bro?
Yeah.
Hebu tuangalie message zingine tuone kama hivi ni kweli. Pole pole tu. Bado kwa hiyo Dorka alafu tuone kama alikuwa Dorka sio? Na kuna Dorka wengi sana. Eish. Ehe. Alafu anasema baby nimekuwa unblock. Eti still hata kama tulikosana kidogo, hizo ni vitu vidogo ambavyo mnafaa msameheane. Tusameheane.
Huyu hapana, huyu kuna mchezo hapo hivi.
Ehe.
Mbona hukuniambia ati kuna mtu ametumia simu yangu? Ndio maana anafichanga. Unaona hata mpaka WhatsApp lazima aweke nini fingerprint.
Yeah.
WhatsApp yangu sijaweka fingerprint.
Ah, hapana.
Sinaona umeweka fingerprint imetoka bro.
Si ndio?
Yeah, lakini huyo ni best wangu.
Ehe. Ah ah. Beshta yako aje? Kwani mbona akakutafuta wewe? Ilikuwa lazima akutafute wewe?
Tulikuwa na best wangu.
Ah ah.
Unaona kama saa hii tuseme saa yetu most of the times tunakuanga na yeye.
Si angempigia simu basi. Mbona akatext?
Tulimpigia na simu yangu akaongea kwa WhatsApp.
Na unaona nini? Unaona kenye inanisumbua ni kwa hiyo message hakuna penye amemwandikia ati alienda direct tu kwa
Eti ni
Kuna messages alidelete.
message.
mbona delete?
Hebu angalia messages alidelete zingine.
Hakuna message imekuwa imedeleted bro.
Hakuna.
Hebu angalia, hebu fungua hiyo.
Hakuna message iko deleted.
Hapana, hapana.
Tumeangalia.
Ah ah.
Hebu angalia, yeye ndiye alidelete.
Nani alidelete?
Best wangu. Juu mimi sijui waliongea nini na nini.
Kenye ilitolewa hapa hivi ni mwenye alituma hiyo message ndo akadelete, si ati huo best yako mwenye alidelete. Eh.
Sasa sijui waliongea nini.
Ah, hapana. Kumbe unanichezeanga na mimi nakuaminia sana. Ah ah.
Hapana, si hivyo.
Umesema mmekaa for long bila kuona.
6 months, okay, like tumedate 6 months. But sasa unaona tunaamini, huwa namwamini sana na ananiamini. Na sijaijua ati anaweza fanya mambo kama haya.
Hebu tuangalie kwenda chini Mamilo. Unajua pia ni vizuri kuangalia. Hebu sasa
Ana text mob kumaanisha anatoanga.
na huyo Vivian, hebu tufungue ni Vivian tuone anamwambia eti hi, hi tu. Eti huyo nani amempigia? Kata kidogo. Huyo Vivian, hebu weka fingerprint bro.
Unaona lazima aweke.
Hebu weka flight mode bro.
Poa sana.
Sorry, sorry, sorry. Hiyo napigiwa simu sana bro.
Ni kikasi bro.
Eh? Oh, hebu sasa tuendelee kwenda chini tuone. Hapo hebu sasa fungua hiyo Vivian, Vivian tuangalie. Bro, mbona anakuambia eti aki baby ulindinya vizuri?
Na huyo?
Eh, Vivian.
Ah, si. Huyo tu huyo anapenda joke sana.
Yule wa kwanza ulisema alikuwa beshte yako, alikuwa anatumia simu yako.
No, huyo sasa ni best wangu huyo.
Huyu naye unasema alikuwa beshte yako.
Yeah.
Sasa surely.
Huyo ni best wangu tunapenda kujoke sana.
Hebu tuangalie message, hebu tuangalie message zingine.
Hapa hata kama
Eti baby ulindinya vizuri. Hebu. Eti hata baby even me I enjoyed so much. So ni hizo ni jokes.
Hizo yeye anapenda kujoke na mimi sana. Hata unaweza pata tukiwa na yeye uone kama ni mtu wangu. Yeah.
So si real kabisa.
Ah, huyo si real.
Huyu mtu hapana.
Una feel aje Mamilo?
Haya hapana. Huyu ule ameniangusha sana.
Si unaona hapa anakuwa kama anakudanganya hivi.
Unaona anaongea na simu anasema ako job. Tukampata na makosa ingine anasema sijui wao nini. Haya hapana.
Hebu sasa itabidi tuangalie yako Mamilo, si ndio?
Haya sawa.
So are you satisfied with that, Mamilo?
Hapana. Ah.
So utafanyaje? Maana hujakuwa satisfied.
Si tunaachana tunaye. Sasa ni nini ingine? Kama nimepata makosa mara mbili na nikiendelea sasa. Si kumaanisha nitalia.
Bro, are you ready? Are you ready kuacha bro?
Ah, hapana si.
Mbona basi unakuwa kama unamcheza hivi bro, alafu wengine unasema mlidinyana vizuri sijui nini.
Ah, mi si mchezi bro.
Hata ndio hii simu yake ingine.
Naona bro.
Ndio hii ni simu yake.
Hiyo ni simu yake?
Eh.
Samsung what? Hey, Samsung Galaxy 20.
Imagine. Simu yake imetupa.
Ah, sasa mbona unapasua simu yake?
Sina ananichezea. Ha?
Mbona unapasua?
Tumedate na yeye na sacrifice everything.
Hebu hiyo simu. Sasa mbona napasua simu mazee, simu nzuri kama hii?
Sasa nakuuliza nini simu nini unanifanyia?
Ah ah, acha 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 hizo, acha hizo, acha hizo.
Ah, nini nini unanifanyia?
Mbona unafunja?
Acha hizo Mamilo. Ah ah.
Hakuna kitu
Hmm?
Acha hizo nawe.
Hmm? Mbona
Kwanza ingine utatupa tena saa hii.
Ah ah, no no no.
Hmm?
Ah ah, ngoja ngoja ngoja, achilia simu tafadhali.
Mbona?
Shika bro, shika simu.
Huyu mtu ananichezea sana.
Hmm?
Naam, nimesacrifice hii love yetu alafu mtu ananichezea.
Hmm? Ah, hapana.
Bro.
Simu bwana nimenunua 65K
Sasa
Hata kama ni
bana.
bro, sasa mbona unamkosea bro?
65, kwani simu ni maana? Simu ni maana.
Hii simu bana ninunua
Ah,
Mtu
65K bana.
cheki cheki, shika na shika na hii, shika na hii.
Eh?
leta.
Eh?
Ah ah, usimpe hizo simu. Sasa Mamilo, mbona kwa kama unakuwa mkali sana?
Sasa si kukuwa mkali. Huyu mtu ananifanyia, hii mtu ananifanyia nini?
Hapana. Utanunulia hiyo simu, Hmm? Utanilipa hiyo pesa.
Ni simu gani?
Hiyo simu ninunua nayo 65K.
Si ni heri nipasue simu na nikuache kuliko nifanyie hivi.
No, mbona ufunje simu yangu kama unataka kuniacha? Eh?
Bro, lakini mbona uko mtu ambaye ako straightforward?
Si ndio?
Hapana.
Lakini pia Mamilo ungefika
6 months alafu drama ishaanza.
Hapana, wewe.
mbona ushaanza kupasua simu zake Mamilo?
Ni lazima nipasue simu kwa sababu hii nini anionyesha, na nikiendelea kuona hizo simu yake basi.
Sikufanya fujo. Eh? Ai bana, sikufanya fujo. Bana.
Unajua tafadhali, hiyo si suluhisho. Kupasua simu yake haimaanishi chochote. Bro,
Hapana.
Ha?
maze
Ingekuwa yeye angenifanyia. Mbona wanaume msiadminingi makosa yenu?
Ni kitu ya kuongea. Hmm?
Mbona
Ni kitu ya kuongea. Eh?
kuongea nini?
Eh?
inabidi
Mtu mpaka anakuuliza venye sijui mlilala naye
Unajua ukifanya fujo, eh? Ukifanya fujo mimi nita explain aje?
Sasa una explain nini? Si nisha kukupata na makosa.
Hmm?
Sasa unataka explanation gani?
Sasa sawa. Na tuchangalie yako.
Oh, okay, hebu tuangalie yako Mamilo. Hebu tuangalie yako.
Tuchangalie yako.
Si ako nayo. Yes, angalia hiyo simu but unaachana na mtu. 6 months peke yake drama drama drama.
Yake ni gani?
Ndio hii simu yake niko nayo. Eh?
Hebu tuangalie simu maze.
Haya,
Weka pale.
Hai jamani, Mamilo usiwe mkali hivyo bro. Hebu itabidi leo usimama hapa. Simama hapa maze, sitaki hizo drama zikuwe mingi mingi, sawa? Mamilo, punguza hasira Mamilo, tafadhali, sawa? Tafadhali punguza hasira.
haya, mimi sina shida but sasa tumeachana naye.
Hebu sasa tuangalie faster faster kwenye calls nini? Sui.
Si Naomi kwa eh?
Oh. Sui ni nani? Oh, huyu ni dem. Huyu ni dem. Huyu ni dem.
Madem hata nao wana date siku hizi bana.
So una feel like ni kama wana date.
Hmm? Sasa mtu anaitwa aje si Naomi?
Mbona msave Sui Naomi?
She's my girlfriend. Ni best yangu. Si aone text.
Hebu tuendelee. Usimcall bro. Unataka kumcall sahi sahi kwenye
Eh? Tumpigie live, si ndio?
DJ Spice.
Yeah.
Ah, ni mimi.
So nyinyi mnaseviana kwa majina Mamilo.
Alinisave jina yangu, si pia nikamsave hivyo.
Ai. Noma sana. Hapo ni kama na mwalimu ni nani?
Mwalimu, kuna mwalimu hapa.
Huyo ni mwalimu jirani yangu.
Hmm? Jirani.
Yes.
Unamjua mwalimu?
Mimi simjua mwalimu.
Huyo jirani wako wako wapi?
Ako huko Eastleigh.
Oh, so hapa Fedha amekuja kutembea tu.
Ya, nilikuwa namtembelea.
Oh. Sasa hebu sasa tuende kwenye nini?
Twende.
Kwenye messages. Ziko wapi hizo messages? Hiyo ni Kimtai, M-Pesa. Ehe. Ehe, Airtel. Na mbona Mamilo huyu anakuambia eti babe I've missed you?
Nani?
John anakuambia babe I've missed you.
Hakuna mtu kama huyo.
Hmm?
Huyo John mbona anamwambia babe I've missed you?
Mbona anakumisi huyu jamaa?
So na pia we ni bado we ni mchanjezi hapa alafu
Ni beshte. Okay, like amenimiss kama beshte. Hakuna kitu kibaya ameandika.
Na bado anakuambia unakuliwa.
eti babe I've missed you, ngoja.
Na ni leo tu hii masaa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Imagine na tuko hapa. Anakuambia unakuliwa.
Ama anakuambia unakuliwa sababu anajua ndio unafinya saa hii bro.
Anajua niko na boyfriend na yeye ni beshte yangu.
Oh.
So ilikuwa aulize kitu kama hiyo yani.
Oh, ndio maana anakuuliza eti kama umekuliwa. So anajua ulikuwa umemtembelea.
Alikuwa anajua nimemtembelea boyfriend yangu.
So leo mmekulana ama ndio hivyo bado hamjafika hiyo sekta? Mmeboeka.
Hapo siwezi jibu.
Sipendi nikuwe na mimi sipendi kufikiria sana.
Eh?
Mimi hata sitaki kuendelea kuangalia simu yake.
Si uangalie uridhike bro.
Anajua
Yangu imepasuka bro, na ni simu ninunua na pesa. Hakuna haja niangalie yake ati.
haya.
Eh?
Unajua bro, inafaa uridhike tu bro. Hebu tuende WhatsApp.
Bana.
WhatsApp kwanza
Hebu fungua hapa WhatsApp tuangalie. Ehe, lovely sis. Ehe, bro. Dad.
Sister, Huyu John bado ako hapa.
Huyo John bado. Naona WhatsApp una watu wengi wako.
Unaona?
I feel like uko loyal sana Mamilo.
Si ni hivyo.
John. John.
Tatizo ni huyu jamaa anakuwa kama anakuchiti sana.
Huwa ananiangusha. So ni hivyo tu.
Lakini unajua Mamilo, haungefika sehemu ya kupasua simu yake.
Ilifika kwa sababu inaniuma sana. Imagine nimesacrifice sana kwa hiyo love. Alafu mtu ananichezea. So huyu jamaa ajue tumeachana na yeye.
Oh, huyu jamaa mwingine tena. Mwangi. Mwangi.
Mwingine nani Mamilo?
Mwangi.
Yeah. Mwangi ni nani?
Si ni beshte yangu tu bado.
Sikia tena anaandika text mingi hapa ati hey hey hey, mbona hutaki kureply text zangu?
Mimi niko na mabeshte wengi lakini hakuna
Eh, mbona hutaki kureply text zake?
Eh?
Naona best yako alafu unakosa kureply.
Wacha nikwambie, unaona kuna mabeshte wengine ni beshte yako, but sasa hiyo time saa zingine unakuanga busy sana. Alafu mi na call. Mi na prefer ku call than ku reply text.
Anasema ukweli. Ona, cheki, ukiendelea kuteremka kuna text wanaongea wana delete. Wanaongea wana delete.
Mbona una delete message zingine?
Kama simu yangu imejaa.
1 2 3 4 5.
Mbona Mamilo una delete?
Una delete messages alafu unaomba.
Si ni ilikuwa imehang. Ilikuwa imehang.
Bouncer bro, una kazi bouncer. Bouncer mbona uko serious hivyo?
Eh, bwana.
Sasa bro, mbona uko
Hapana, mimi mbona ana delete hivyo?
Si ni siku delete message.
kudelete message bro ni si kucheat.
Mimi haimaanishi nilidelete.
Mbona ana delete?
Leo mbona napata kazi ngumu sana Mamilo? Mbona unakuwa una delete, mbona una delete message?
Nilidelete kwa sababu nini ilikuwa ina hang. Simu ilikuwa imejaa. Hey, hajanipata na makosa kama venye
So ukaona
Bana.
nilimpata yeye.
Mbona?
Mamilo, itabidi tu tuachie shughuli hapa maze. Mamilo, tafadhali please. Na haingefika sehemu ya kupasua simu yake Mamilo, sawa?
Iliniuma sana.
Ah ah.
Unaona mimi anataka kunipiga kwa sababu nilidelete message na hajanipata na makosa.
Okay, Mamilo, please, maze sameana na si vitu ambavyo mnafanya. Hebu simamisha, simamisha, simamisha wenye anapita hapo. Maze, inakuwa noma sana maze. Anyway, lakini anyway Mamilo, tafadhali sameana. Unajua vitu vingine ni kusameana. Na usiwe unatembea juu, sawa?
Hapana, hakuna. Wacha nikwambie, mimi tumeachana na yeye na watu wajue mimi niko single.
Eh. Okay, nitakuja niwaongeleshe, sawa?
Yeah.
Hebu Johncena. Maze, unajua leo nimekuwa kita fulani ambazo ni fedha maze. Eish. Maze, imekuwa noma sana lakini anyway naje. Huyu jamaa amepasuliwa simu alafu anasema eti simu fulani alinunua sijui ni 60K. Hey, noma sana. Lakini nyuma ya kamera mtu mbali, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama ni Johncena Silver. Na pia nyuma ya kamera pia kuna katoto fulani kazuri karembo, yani ukizungumzia katoto karembo jua ni Judy ndani ya LevyneTV. Na bado hivi karibuni anaanzisha channel yake maze. Please support, msupport sana yani. Aka katoto kazuri karembo, mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Si unajua ni mali safi kama kawaida.
Kabisa.
Anyway mazee. Na please ataanzisha channel yake hivi karibuni na please mpe support bwana. Pull up. Na unajua kama uko single mtoto mzuri, yule dadangu nakupa free kabisa. Yaani bila hata tashwishi, au sio?
Yeah, ni hivyo eh. Guys, continue subscribing to Lamonike TV. Like, follow. Namba yangu simu 0769 70 2014. Yeah, naweza nipigia if you're single.
Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, nazungumzia Johncena Silver TV. Pull up.